Naam, hatua tano za kunyonya kisimi wakati unataka kumtomba mke wako. Ni vyema kufahamu tendo la ndoa sio kuchomeka mtale na kuanza kupampu. Fahamu wazi kuna maandalizi ambayo ukiyafanya kila mmoja anapata raha sana. Hakikisha unafahamu huu utundu ili uweze kumnyonya mwanamke kisimi chake na aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo atufuata hizi hatua tano ambazo nitakutajia ili uweze kuzifanya na kuweza kumfanya mke wako au mpenzi wako kuweza kuenjoy zaidi. Namba moja, hakikisha nyote mnaoga kwa ufasaha zaidi, hususan katika sehemu ya kuma. Hakikisha unamuosha vizuri mke wako katika sehemu ya kuma ili wakati unakuwa unamnyonya usiwe na dukuduku la kwamba kuma ni chafu. Kwa hiyo hakikisha unamuosha vizuri kwa ufasaha zaidi. Namba mbili, hakikisha haukosi maziwa ya mtindi. Hakikisha ukosi maziwa ya mtindi. Kama utakosa basi tumia maziwa ya kawaida. Namba tatu, anza kumshikashika katika sehemu zenye mshtuo wa hisia, yaani mfano katika uti wa mgongo, chuchu. Hizi sehemu zitamfanya aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuzifanya au kuzipapaza hizi sehemu ili mwanamke aanze kuwa na hisia za kuweza kutaka kutombwa wakati huo. Na pia namba nne, paka maziwa kwenye kisimi. Hakikisha unapaka maziwa kwenye kisimi ili kuma yote iwe na maziwa. Na namba tano, anza kuzungusha hayo maziwa uliyopaka kwenye kisimi kwa kutumia ulimi wako. Mwanzo wako atatabika kwa utamu. Yani utashika yale maziwa utayapaka kwenye kisimi yani au kwenye kuma yote, alafu utakuwa unatumia ulimi wako kuyapakaza zaidi katika kuma ya mke wako hayo maziwa. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi na kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu sana kuweza kuitumia hii ili iweze kumfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi na utamu zaidi aweze kuupata kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unamwandaa na pia kwa jinsi ambavyo utakuwa unatumia hayo maziwa kuweza kuyapakaza sehemu zote kwa kutumia ulimi. Kumbuka, kama unahitaji ushauri wa kutombana pamoja na video za kutombana, nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0658595219, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Utanitumia ujumbe WhatsApp na nitaweza kukutumia hizi video ili lengo langu au lengo letu kuweza kujifunza na kujua ufundi wa kufanya tendo la ndoa, kwa sababu mapenzi sio kuchomeka au kupanua mapaja. Hapana, mapenzi ni ufundi. Unapofanya ufundi, hali hiyo itamfanya mwenza wako kuweza kuenjoy zaidi na kufurahia zaidi na kuona wewe ni mwanaume au mwanamke ambaye unajua mapenzi. Na mapenzi ndio tendo la ndoa linafanya mapenzi kunoga zaidi au mahusiano kudumu zaidi ama ndoa kudumu zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujifunza ili uweze kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako. Asante.